Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Wilaya ya Micheweni atanipa ulinzi ili nitoke katika wilaya hii salama. Kwa hiyo tuliwapa kile ambacho tulijua kinawatosha, tunawasubiri tena, watarudi. Nitahakikisha tunapata wadhamini wengine, lakini awamu ijayo ya mashindano haya nitaweka milioni 10 kwa ajili ya kuwachagiza zaidi mashindano haya, ili tuzidi kupata ushindani na vijana hawa ambao wanajitoa waweze kupata zawadi iliyo bora zaidi, lakini kidogo kitakachobakia kiweze kwenda kurudi katika jamii inayotuzunguka katika kuhakikisha haya ambayo tumejiwekea kama malengo yetu yanafanikiwa na elimu inaongezeka katika jamii yetu hii inayotuzunguka. Kuna miradi ya kujenga viwanja nchi hii, viwanja takriban 17 vitajengwa katika wilaya zote za visiwa vya Zanzibar. Mtakubaliana na mimi kwamba mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine sasa hivi ni moja kati ya tasnia ambazo zina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi hii. Zamani tulikuwa tuna michezo ya kujitolea hususan mpira wa miguu, lakini siku hizi mchezo wa mpira wa miguu ni ajira. Mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ni sehemu ya kukuza vipato vya kijana mmoja mmoja. Jana kuna afande alikuwa na kazi maalum pale Uwanja wa Taifa, na afande yule hajatoka sehemu yote, ametoka ndani ya visiwa hivi vya Pemba na alipiga kazi kweli kweli, si ndio? Mnamjua? Kwa hiyo mimi nataka tumchukue Baka kwa sababu ametoka hapa hapa ambapo tulipo kama mfano, ili tuweze kujikomboa sisi mmoja mmoja, lakini kuweza kukuza pato la familia zetu na uchumi wa nchi kwa ujumla. Tukiweza kuwa na viwanja vizuri ambavyo vya kisasa kabisa, sisi watu wa football tunasema boli inabidi itembee, na tukiwa na uwanja mzuri boli inatembea. Na mimi nimeona kuna vipaji vya kutosha hapa vingi sana. Alikuwa anakimbiza sana, nimekuona. Ukawa nasema sasa, kama katika uwanja kama huu unakimbiza vile, tukikupeleka Avic Town. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi naamini awamu ijayo tutaicheza katika uwanja mpya na wa kisasa, na naomba mnialike tena. Nimemsikiliza mwenyekiti wa kamati hii na nimeyachukua, lakini pamoja na kwamba mumekuwa na changamoto, mumehakikisha miaka yote mashindano haya yanafanyika. Mimi
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.